Karibu sana kupitia taarifa mbalimbali za AKO TV, na hivi sasa ni kufahamisha kuhusiana na taarifa kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, ambapo taarifa inaeleza mwenyekiti wa Kitayosce FC Yusufu Kitumbo na kocha wa mpira wa miguu Ulimboka Mwakingwe wamefungiwa maisha kujihusisha na mpira wa miguu. Adhabu hiyo imetolewa na kamati ya maadili ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, ambapo imeeleza kuwa wanafamilia hao wawili wametiwa hatiani kwa kosa la upangaji wa matokeo. Kitumbo na Mwakingwe walijihusisha na upangaji matokeo katika mchezo wa ligi ya Championship kati ya Fountain Gate FC na Kitayosce FC iliyochezwa Aprili 26 mwaka huu mjini Gairo huko mkoani Morogoro. Lakini nikinukuu taarifa hiyo ya TFF kuhusiana na kufungiwa kwa wachezaji hao, kufungiwa kwa mwenyekiti huyo pamoja na kocha huyo. Taarifa inaeleza kuwa kamati ya maadili ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imewafungia maisha wanafamilia wawili kujihusisha na mpira wa miguu. Mwenyekiti wa Kitayosce FC Yusufu Kitumbo na kocha wa mpira wa miguu Ulimboka Mwakingwe wametiwa hatiani kwa upangaji wa matokeo. Wawili hao walijihusisha na upangaji wa matokeo katika mchezo wa ligi ya Championship kati ya Fountain Gate FC na Kitayosce FC iliyochezwa Aprili 26 mwaka huu mjini Gairo mkoani Morogoro. Kamati ya maadili katika kikao chake kilichofanyika Mei 11 mwaka huu imewatia hatiani kwa kuzingatia ibara ya 73(9)b ya kamati ya maadili ya TFF toleo la 2021. Kitumbo hakufika mbele ya kamati bila kutoa udhuru wowote wa maandishi ya kupokea wito, wakati Mwakingwe aliwasilisha utetezi wake kwa njia ya maandishi. Uamuzi kamili umetolewa kwa maandishi kwa pande husika katika mashauri hayo mawili. Taarifa hiyo imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari wa mawasiliano kutoka TFF, Mei 12, 2023. Je, una maoni gani juu ya kufungiwa kwa wawili hawa kutojihusisha na soka katika maisha yao yote? Hii ni AKO TV, subscribe, like pamoja na kushare taarifa zetu.